Dar es Salaam, Watanzania wametakiwa kudumisha amani na utulivu ikiwa ni pamoja na kutii mamlaka iliyopo ili kujenga taifa lenye umoja. Wito huo umetolewa na waumini wa dini ya Kikristo jijini Dar es Salaam waliohudhuria ibada mbalimbali ya Krismasi ikiwa ni kuadhimisha kuzaliwa kwa Mwokozi wao Yesu Kristo. Taarifa zaidi na Mbozi Katala.
Hapa ni katika sehemu ya ibada ya Christmas ambapo waumini wa dini ya Kikristo katika kanisa la Ufunuo jijini Dar es Salaam wanasherehekea kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Ibada hii inatawaliwa na ujumbe wa amani.
Ningependa tusherehekee kwa amani kwa sababu nchi yetu ya amani. Kwa hiyo tuendeleze kudumisha amani yetu, tuombee nchi yetu, tuendelee kufanya mambo makubwa zaidi ili tuweze kusonga mbele na tufikie sehemu ambayo Watanzania tunataka kufika.
Waje kusali na kuomba na mkumbuke Mungu paitwapo leo.
Na ujumbe wangu washike maneno ya Bwana wetu mkombozi wetu Yesu Kristo, waache dhambi, wawe na hofu ya Mungu, wafanye kazi.
Kipindi hiki cha Krismasi na kuelekea mwaka mpya ni kumtukuza Mungu kutokana na amekuwezesha mwaka mzima mpaka hivi sasa uko hai.
Akiongoza misa Christmas, Askofu mkuu wa makanisa Ufunuo Nabii Paul Bendera amewataka Watanzania kutii mamlaka ya duniani na mbinguni ili kulinda amani ya nchi.
Unajua kuna vitu viwili vinazungumzwa hapo. Watu wengi wakishakuwa wahubiri, anaona kumtii kiongozi wa serikali anapoteza muda. Kwa sababu sisi tunajifunza kwamba ukiwa mtumishi wa Mungu umekuwa juu ya mamlaka yote duniani. Lakini Yesu anasema tiini mamlaka iliyo kuu. Yaani kuna watu wanachanganya vitu, ni Wakristo lakini wanachanganya. Anajua akishaokoka tu amekuwa mtoto wa mfalme wa wafalme.
Pia Nabii Bendera anasema mwaka 2017 utakuwa wa neema na mafanikio kwa Tanzania kutokana na kazi nzuri iliyofanywa na Rais Magufuli katika kudhibiti ubadhirifu wa mali ya umma.
Utaangalia 2017 mwezi wa 3 na wa 4 na wa 5, miezi mitatu hiyo. Una watu na mwezi wa pili, una watu watatumbuliwa. Baada ya hapo watu watarelax, kwa kuwa hofu itakuwa imetanda katika nchi. Wenye waliokuwa wanazoea kudhulumu na kupiga madili sasa watakuwa wameshaona kwamba hii kazi sio kazi ya kawaida, huu ni mto usiovukika.
Ibada ya Krismasi husherekewa Desemba 25 kila mwaka kwa waumini wa dini ya Kikristo kukumbuka kuzaliwa kwa Yesu Kristo yapata miaka 2000 iliyopita. Mbozi Katala, TBC, Dar es Salaam.